Wa mpango, anaelewa mambo, amesoma kuniliko, lakini ni mtu wa taratibu na mipango. Mpigieni Profesa Abraham Kithure Kindiki atusalimie.
Rais, nakushukuru sana. Mombasa hoye! Jomvu hoye! Mimi nataka tu niseme ya kwamba tumefika hapa, tumeongozwa na rais kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa kwa sababu ya radio station, commuter railway service ya kusaidia watu wetu hapa Mombasa wanaokwenda shughuli zao wapate usafiri hapa mjini Mombasa kwa bei nafuu. Ile pesa walikuwa wanatumia kutoka CBD Mombasa kwenda terminal ya SGR, badala ya walipe taxi 800 ama 1000, badala ya watumie matatu 300 ama 400, watazunguka hii mzunguko yote na shilingi 50. Rais, umefanya kitu ya maana kuidhinisha huyu mradi wa reli, ndio wananchi wengi ambao mapato yao yako chini wapate usafiri wa bei nafuu, na ndio tunasema Rais Ruto ni fire, ni fire si fire. Rais Ruto ni fire si fire, ni fire si fire. Mmesikia rais ametuambia mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya masomo, mambo ya matibabu. Ndio tunasema Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Jambo la pili na la mwisho, rais vile vile ametusaidia kwa sababu hapo nyuma tumekuwa na siasa mbovu ya ukabila, siasa ya watu ambao walikuwa wanaeneza ukabila baina ya watu wa Kenya, na tunataka kutoka sasa tuendelee kuishi kama ndugu na dada, taifa moja, watu wa moja, isipokuwa misingi yetu ya dini, tuwe taifa moja. Na ndio unaona sasa jeshi yetu ya siasa hapa Mombasa na Pwani imekuwa kubwa, imekuwa pana, imekuwa kubwa zaidi. Tuko na Hassan Joho, tuko na Abdul Swamad, tuko na Mama Zamzam, tuko na wabunge wa Pwani, tuko na Fulangenge. Na mimi nimesikia huyu Fulangenge anasumbua rais sana mambo ya maendeleo ya watu ya Jomvu. Huyu Fulangenge ni fire si fire. Huyu Fulangenge ni fire si fire. Aendelee kusumbua rais kwa mambo ya maendeleo yenu, aendelee asiendelee? Ya mwisho, sisi tunasema ya kwamba wale wanashindana na sisi wajitayarishe. Kama hawana sera, kama hawana chochote, chuma chao kiko motoni, kwa sababu hii timu tukiongozwa na William Ruto na hapa Pwani tukiwa na ndugu zangu kina Joho, kina Abdul Swamad, kina Fulangenge na Zamzam na Machele na Mishimboko na hata Mwanyi, sisi ni fire, ni fire si fire, ni fire si fire. Nyinyi muko kwa two term, muko kwa two term, muko kwa two term, muko kwa two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee, harambee. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha sasa nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho atusalimie.
Mombasa oye!